Ndugu waandishi, nimewaita leo tuweze kuzungumza kuhusu masuala mazima ya ujenzi wa chama chetu ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tarehe 5 Februari tuliwapokea wanachama wa CUF waliorejea nyumbani baada ya kushiriki shughuli za kisiasa katika vyama vingine hususan ACT. Katika hotuba yangu ya kuwapokea nyumbani kwao, niliwasihi wanachama wa CUF tusameheane kwa yote yaliyopita wakati wa mgogoro wa ndani ya chama na tushirikiane kujenga chama chetu kwa lengo la kufanikisha azma ya kuunda serikali itakayotekeleza sera za haki sawa na furaha kwa wananchi wote. Msimamo wangu kwa muda mrefu umekuwa kuwasihi na kuwaomba wanaCUF wanaoshiriki siasa katika vyama vingine kurejea kwenye chama chao, kukiimarisha ili tufanikiwe katika madai yetu ya katiba mpya na tume huru ya uchaguzi. Wito wangu kwa wanachama wa CUF ambao wanashiriki siasa katika vyama vingine warejee nyumbani nimeutoa mara nyingi. Katika kumbukizi ya mauaji ya tarehe 27 Januari 2001 tuliyoyafanya hapa afisi kuu mwaka jana tarehe 27 Januari 2021, nilimuomba hadharani wakati ule akiwa yuko hai Maalim Seif na wanachama wengine wa CUF warejee nyumbani. Mgogoro wa chama wa 2016 mpaka 19 umeathiri sana umoja wa chama. Wanachama wengi hasa Zanzibar waliamua kutafuta jukwaa lingine la kufanyia siasa. Pamoja na kufanyia siasa katika jukwaa lingine, wengi wao walihifadhi kadi zao za chama cha CUF na hawakuchukua kadi nyingine. Pamoja na maneno mengi yaliyosemwa, nachukua fursa hii kuwaomba radhi Wazanzibari ambao kwa sababu yeyote ile niliwakwaza katika mgogoro wa chama. Kwa nia njema kabisa ninawakaribisha mrejee nyumbani, tujenge chama imara cha kudai haki ya Wazanzibari na Watanzania kwa ujumla. Kwa upande wangu, kwa wale wote ambao wakati wa mgogoro hawakunitendea haki na kueleza mambo ambayo si ya kweli, niliyoyasikia na ambayo sikuyasikia, mimi binafsi nimewasamehe. Yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. La muhimu, tushirikiane kwa dhati kujenga chama chetu na kuendeleza harakati za kudai haki sawa. Natoa wito kwa wanachama wetu tujenge mtandao wa chama chetu nchi nzima. Uchaguzi wa chama ndani ya chama utaanza mwaka huu ili tukamilishe ratiba ya kupata viongozi wa chama mapema kabla ya uchaguzi wa serikali za mitaa Tanzania bara 2024 na uchaguzi mkuu wa Zanzibar na Jamhuri ya Muungano 2025. Wanachama wenye nia na uwezo wa kugombea nafasi ya mwenyekiti wa taifa wasisite kujitokeza kugombea nafasi hiyo.
Somtan Company Limited ni wauzaji wa matairi bora na imara kwa magari makubwa na madogo, chapa ya Changshan Tires. Tuna zaidi ya miaka 17 kwa uuzaji wa matairi bora na yaliyopitia viwango vyote vya uimara kutoka China na hapa Tanzania. Unapofika dukani, ulizia matairi chapa ya Changshan kwa kuwa ni matairi sahihi kwa gari yako. Tunapatikana mtaa wa Livingstone na Narung'ombe jijini Dar es Salaam, na pia tupo jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi tunapatikana kwa namba 0773 100 838 au 0622 032 260. Changshan Tires, kwa uhakika wa safari zako.